Joyce Agustino Maketa ni afisa ustawi Manispaa ya Ilala. Kwa upande wangu mimi ningeomba niongelee swala hili la ombaomba, na haswa sasa hivi limekuwa likisikika kidogo kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye vyombo, lakini lilikuwa linalenga nia nzuri na madhumuni kwa ajili ya hawa watoto. Watoto wengi wamekuwa wakiteseka huko mitaani kwa kuonekana kwenye jua, mvua ya kwao, na pia wakati mwingine kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji, kuchomwa na bisibisi, chupa, na hata wakati mwingine kulawitiwa na wengine kubakwa. Na hii imetokana na wale watoto ambao kwa wanaishi katika yale maeneo ya mitaa wakitumiwa na wazazi wao kama mitaji. Kwa jinsi ambavyo sisi tumeweza kufanya nao kazi kwa kipindi kirefu katika Manispaa ya Ilala, tumekuwa na zoezi la namna ya kuwaondoa kwenye yale maeneo wale watu wazima ambao wanawaleta watoto, lakini mafanikio yamekuwa ni madogo na wamekuwa wakirudi kwenye maeneo. Lakini dhana kubwa kwao ni kwa ajili ya kutumia kama mtaji. Na hiyo imedhihirika pale ambapo tunawapeleka kwenye mahakama za jiji kwa kosa la uchafuzi wa mazingira. Wamekuwa wakiwa na uwezo hata wa kutoa zile fine 100,000, 200,000, 300,000, wana uwezo wa kuzitoa. Na pia wana mawasiliano ya simu za mkononi ambazo ni za gharama tu. Kwa hiyo ilivyoonekana katika kufanya kazi kwetu, tumeona kabisa hii inalenga sana kwenye wao kujipatia kipato. Lakini Watanzania wao wanavyoona watoto barabarani wanaguswa na kuona watoto wana mahitaji ya msingi. Wakati kumbe wakati huo wale watoto wanakuwa wanakosa mahitaji ya msingi, ambapo yuko mtaani, haendi shule na bado anaingia kwenye mambo ya unyanyasaji ambao unafanyika kwenye yale maeneo. Kwa hiyo kazi ya manispaa kama utaratibu unavyosema, mtoto anapokuwa kwenye yale maeneo ndio wajibu wake kumhudumia, lakini anamhudumia katika mtindo upi? Sheria ya mwaka 2009 ya mtoto imeelekeza manispaa kufanya hivyo, lakini inamhudumia katika namna ipi wakati mtoto yuko barabarani? Kwa hiyo moja ya jukumu ni kuhakikisha kwamba wazazi wanarudi kwenye maeneo yao ili kusudi wale watoto waweze kupata huduma za msingi ambazo ni shule, kupata huduma ya elimu, chakula, afya. Na mara nyingine watoto wamekuwa wakiumwa, tunaletewa wakiwa wamezidiwa, hasa kwenye hospitali yetu ya karibu ya Mnazi Mmoja pale. Ndio sehemu ya karibu kwa sababu wengi wako maeneo ya mjini. Kwa wanapozidiwa wanaletwa pale wakiwa na hali mbaya, na wakati mwingine tukifanya mazoezi kwenye maeneo kwa ajili ya kwenda kuwachukua wazazi wao, tunakuta taarifa mbalimbali hasa kupitia wale watu wa barabarani wako njiani, ambao mara nyingi wanakuwa kwenye yale maeneo, wanasema tunashuhudia kabisa watoto wakigongwa na magari. Na hilo nafikiri hata nyinyi pia mmeona, wakati wa foleni wanakuwa wanasogea, lakini magari yanapoanza kuondoka baada ya kuwashwa taa ya kijani, wanaanza kukimbia watoto wadogo kuanzia miaka miwili mitatu. Kwa hiyo tayari ni hatari kwao. Kwa hiyo sisi kama Manispaa ya Ilala kupitia mkurugenzi wetu na maagizo kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa huduma kwa watoto, na huduma hiyo ni kuhakikisha kwamba wale wazazi wanarudi kwenye maeneo yao na watoto kupata huduma za msingi.
Hujagusa hiyo sasa kwamba.